Karibu tena ndugu mtazamaji.
Ni wale pacha Jamila na Wanjiru. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile
@Wanjiru Mbugua na @JamilaMbugua.
Haya, tukisonga mbele, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimepewa changamoto ya kuondoa vizingiti vya usafiri vinavyotatiza biashara kati ya mataifa wanachama wa jumuiya hiyo na kupunguza kasi ya ukuaji wa uchumi katika eneo hilo.
Naam, ujumbe huu ndio ulioangaziwa zaidi wakati wa uzinduzi wa kikao cha mawaziri cha 19 cha Baraza la Kisekta la Jumuiya ya Afrika Mashariki kilichofanyika mjini Mombasa.
Waziri wa Uchukuzi na Barabara Davis Chirchir alihimiza mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana katika kuwezesha usafiri wa watu, bidhaa, huduma na rasilimali ili kuimarisha upatikanaji wa masoko ya kikanda na kimataifa.
Naibu Katibu Mkuu wa EAC anayesimamia miundo msingi, jamii na sekta ya kisiasa, Andrea Malueth, alisema lengo kuu la kuwekeza katika ustawi wa miundo msingi kwenye ukanda wa kaskazini na kati ni kurahisisha usafirishaji.
Transport facilitates the movement of people, goods, services and resources and improves access to local and international markets. Therefore, removal of physical and non-physical barriers to effective transportation will directly impact economic and social development of our countries.